Paka ni mnyama maarufu zaidi duniani, lakini ni kiumbe chenye maajabu mengi ambayo watu wengi hawayafahamu. Katika video hii tutakwenda kuangaza maajabu ya mnyama paka. Pia tutakwenda kujibu swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza. Je, ni kwa nini paka analia usiku kama mtoto mdogo? Na ni sababu gani ambazo zinapelekea paka aliye usiku kama mtoto mdogo? Kuna baadhi watu wanasema ya kwamba ni uchimvi na wengine husema ni imani za kishirikina. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina mambo mengi kumhusu mnyama paka, maajabu na kwa nini analia usiku kama mtoto mdogo. Yote hayo utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Langu jina naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Ajabu la kwanza, paka wengi duniani ni mashoto, kwa maana shughuli zao zote huanza kwa upande wa kushoto. Hata kutembea wanaanza na miguu ya upande wa kushoto, kisha inafuata miguu ya upande wa kulia. Hivyo basi, kama unabisha unaweza ukawazingatia paka wengi mtaani kwako, huwa wanaanza kutanguliza mguu wa kushoto, kisha wanafuata mguu wa kulia. Hilo ni miongoni mwa ajabu kubwa kwa mnyama paka ambalo watu wengi walikuwa hawalifahamu. Ajabu la pili, paka ndiyo kiumbe pekee duniani ambaye anaweza kuruka kwenda juu hadi futi 8. Kwa maana kwa urefu alionao paka anaweza kuruka mara 6 ya urefu wake, hivyo anaweza kwenda juu zaidi mara 6 ya urefu alionao. Hayo ni maajabu ambayo paka anayo. Lakini pia ajabu la tatu, paka ana akili sana kuliko mbwa, kwa sababu paka ana neurons milioni 300 wakati mbwa ana neurons 160. Ni kama akili ya mbwa kwa paka inaingia mara mbili. Hivyo mbwa pamoja na paka ukiwapa mtihani mmoja, ni rahisi sana paka kuutatua mtihani huo kabla ya mbwa hajaweza kuutatua. Hivyo paka ana akili sana kuliko mbwa. Lakini pia kwa upande wa binadamu, binadamu ana neurons bilioni 80. Hivyo binadamu amependelewa sana na Mungu. Binadamu ndio kiumbe mwenye akili zaidi duniani. Lakini katika upande wa mbwa na paka, paka ndio ana akili zaidi kuliko hata mbwa. Ajabu la nne, inaelezwa kuwa paka ni kiumbe ambaye anaweza kuishi mpaka miaka 30. Japo rekodi ya paka ambaye aliishi muda mrefu zaidi duniani ni paka aitwaye Cream Puff. Paka huyu alikuwa akiishi Texas nchini Marekani. Alifariki akiwa na umri wa miaka 38 na siku 3. Huyu ndio paka ambaye anashikilia rekodi ya dunia kuwa ndio paka aliyeishi miaka mingi kweli kweli. Hii ni ajabu sana. Lakini pia ajabu la tano kutoka kwa paka, mapigo ya moyo ya paka yanapiga mara mbili ya binadamu. Sababu paka mapigo yake ya moyo kwa dakika moja yanapiga mpaka 110 hadi 140. Lakini kikawaida tu binadamu wa kawaida mapigo yake ya moyo kwa dakika moja yanapiga 60 na kuendelea juu. Yakifika 100 basi anakuwa na tatizo kubwa la moyo. Hivyo wanasema ya kwamba paka mapigo yake ya moyo yanapiga mara mbili ya binadamu wa kawaida. Ajabu la sita, inaelezwa kuwa paka mrefu zaidi duniani anakadiriwa kufika inchi 48.5. Ajabu la saba, wataalamu wanaeleza kuwa paka asilimia 70 ya maisha yake yeye huwa anatumia kulala, kwa maana ya kwamba paka akiishi miaka 10 basi miaka 7 atatumia kwa upande wa kulala tu, na mitatu ndiyo atakuwa macho na kufanya mishemishe zake za hapa na pale, kutafuta chakula na kuzaliana, kwa maana ya kwamba amelala miaka 7 na miaka 3 pekee ndiyo akafanya mishemishe za kidunia. Ajabu la nane kutoka kwa paka. Paka ni kiumbe chenye spidi sana, anaweza kimbia kilomita 30 kwa saa, wakati mnyama anaitwa chui hukimbia kilomita 40 kwa saa. Hivyo paka anakimbizana sana na chui na ni mnyama mwenye spidi kweli kweli. Ajabu la tisa kutoka kwa paka. Paka ana mifupa 360 huku binadamu wa kawaida akiwa na mifupa 206 tu. Hivyo unapomuona paka mtaani kwako ama nyumbani kwako, tambua ya kwamba paka ni kiumbe chenye mifupa mingi kuliko hata wewe ambaye unajiona una mwili mkubwa. Ajabu la 10. Kikawaida binadamu anakadiriwa binti anaweza kupata mimba ama ujauzito akianzia umri wa miaka 10 na kuendelea pindi ambapo anavunja ungo. Lakini kwa upande wa paka anaweza kupata mimba akiwa na umri wa miezi 4 tu. Hivyo ndivyo ambavyo wataalamu wanaeleza kwamba paka wa kike anapata mimba. Na inaripotiwa ya kwamba paka walianza kuishi duniani miaka 3600 iliyopita kabla hata ya Yesu, kwa maana BC, before Christ. Sasa tuje kwenye swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, kwa nini paka analia usiku, tena analia sauti kama ya mtoto? Na mara kadha wa kadha baadhi ya watu huwa wanasema ni imani za kishirikina, wengine wanasema ni uchimvi. Sababu ni ipi? Mtazamaji wa Best TV, na kukumbusha ubonyeze alama ya kusubscribe ili tuende sambamba tuweze kutatua swali hili ambalo watu wengi huwa wanajiuliza. Paka huwa analia kama mtoto, sababu ni zipi? Wataalamu wameeleza kwamba paka huwa anatoa ishara mbalimbali pindi ambapo akiwa katika uhusika fulani. Wataalamu wanaendelea kusema kwamba paka anayo sauti ya njaa, yani paka akiwa na njaa basi ataweza kutoa sauti ya njaa ambayo yeye huwa inadhihirisha kuwa ana njaa. Lakini pia paka huwa anayo sauti ya hatari, yani akiwa kwenye hatari hutoa sauti hiyo ambayo inadhihirisha yeye huwa anakuwa katika hatari, na hutoa sauti mbalimbali kulingana na situation ama mazingira aliyokuwepo na jambo ambalo linamkabili. Wataalamu wanaeleza kwamba paka kulia usiku kama mtoto huwa anamvutia dume kwa ajili ya kujamiana, kwa maana anamwambia dume yupo tayari kujamiana. Na hata katika tendo la kujamiana paka jike na paka dume basi huendelea kulia hivyo, hulia kama mtoto. Hiyo ndiyo sauti ambayo hutumia paka wakiwa wanajamiana. Na ambaye analia hivyo analia paka wa kike, huwa analia kama mtoto, na mara nyingi paka hupenda kujamiana nyakati za usiku. Ndio maana watu wengi mtaani husikia paka analia kama mtoto. Huo ni wakati ambao paka huwa wanajamiana, ni kama binadamu tu walivyo. Pindi ambapo huwa wanakuwa katika sekta hiyo ya kujamiana, huwa wana sauti zao, na mtu ukisikia tu sauti hiyo unajua kwamba binadamu wapo katika mambo ya kujamiana. Hivyo basi hii leo ukisikia paka analia kama mtoto usiku, tambua kwamba hiyo ndiyo sauti yake akiwa anajamiana ama anamuita dume kwa ajili ya kujamiana, na si vinginevyo kama ambavyo watu wengi huwa wanasema, ambapo mitaani wanaeleza kwamba huo ni uchimvi ama ni imani za kishirikina, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanachukua Bible na kuanza kukemea, na wengine husema huyo ni bibi fulani ama ni babu fulani, lakini inakuwa sio hivyo. Paka wanakuwa katika mambo yao, mambo ya mzagamuo. Na kufikia hapo, sisi kama Best TV hatuna la ziada. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na maajabu haya ya kiumbe paka ama mnyama paka. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.